Kujiendeleza kimaisha na kuwa sehemu ya jamii inayojisimamia, vijana wametakiwa kuja na mbinu mbadala na kuacha kusubiri serikali kutangaza nafasi za ajira. Haya ni kulingana na kikundi kimoja cha kijamii katika kijiji cha Vikwatani kwa jina Lonamak, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Kaka Isa ametuandalia taarifa hiyo.
Then we have the current project that we are implementing by our partner KCDF, known as Vijana Kujiendeleza Kuinua Jamii. It is all about now young people and changing the narrative. For years, young people have been used, have been misused with various form of activities and project. But this one focuses now on young people. We have three parts of this project. The first part is the skills acquisition, where now you enroll for a short course period at the registered National Industrial Training Authority, that is the MITC. Then after completion of that, you go for an attachment, then you sit for your trade test exam.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, baadhi ya vijana kutoka kijiji cha Vikwatani eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, waliamua kuja pamoja ili kuishi ndoto zao. Kwa ushirikiano na mashirika mengine ya kiserikali, Lonamak imeleta suluhu ya matatizo kwa vijana.
We deal with awareness creation, mainly in education, where now young people, especially youths, we find opportunities for them so that they can access them easily through the organization. One successful activity is the KUCCPS registration drive. We usually hold it every year so that now young people who have not gotten the opportunity will get the opportunity to register for this process and also get to speak about their career with career advisors or mentors.
Mkurugenzi mkuu wa kikundi hicho cha Lonamak anasema tangu mwaka 2015 vijana 50 ni miongoni mwa wale walionufaika.
That it is over 50 young people who have passed through our hands. Because one thing we as an organization are happy is that we act now as a vessel to convey young people to other opportunities. For example, in the KUCCPS registration that we do, one of our own who was a volunteer here has managed to be enrolled at a college where she is studying health information management, and successfully is completing her studies in 2021. So to us is an achievement that out of these processes that we do for young people, the young people who are closer within the organization also benefit in these chances to better their lives. We have others who are in business. We have others who have traveled abroad as professionals. We have others who are in the organization and are doing tremendous by mentoring other young people in other parts of this county. We've also produced our own who was a member here, is now a county director at the county government of Mombasa. So we are proud and privileged that whoever passes through Lonamak, chances of him or her excelling higher are bigger.
Pauline Masese ni mmoja wa viongozi wa kikundi cha Lonamak na anasema kuwa vijana wengi wanapata mafunzo ya kujiendeleza kimaisha. Pauline.
We're giving youths loans, youths with existing businesses and also youths who want to start up their businesses. So we have two types, existing businesses and startups. And we are vetting them first to ensure that when we give them the loan, first of all, they are able to repay the loan. And our loans don't have interest. They are paid up to 1,000 shillings every month, per month. And the loans are up to from 5,000 to 12,000 shillings. Yes, and payable at 1,000 shillings every month for 12 months.
Kikundi hiki kimekuwa kikidhamini watu mbalimbali kuanzisha biashara zao, kuziendeleza au hata kujiendeleza kimasomo.
Natokea kwenye group ya Kisauni Youth Revolution. Lonamak imenisaidia kuniingiza shule, short course yenye ni NITA, hiyo organization ni NITA. Then Nimechukua ICT computer operator for 3 months, miezi 3. Wamenisaidia kulipa kiwango fulani cha fees yangu na vitu kiasi venye vatakikana shule kuendelea na masomo kama USB, tablets zenye naendelea nazo nikisomea. After hapo wanakupa opportunity wakutafutie mahali penye unaweza jiendeleza na kitu yenye umesomea. Like for me the ICT one, yeah. Wanakupa opportunity, wanakutafutia mahali penye utajiendeleza kama kwa cyber hivi.
Aidha, vijana katika eneo hili wanajivunia kuwepo kwa kikundi cha aina hiyo, kwani kinaleta matumaini kwa wengi.
Shirika hili lilikuja na mradi wa kuinua vijana mashinani ili wabadilishe maisha yao. Kama tunavyojua, ukosefu wa ajira umekuwa ni changamoto kubwa hapa Mombasa na Kenya kwa ujumla, na Lona kuja na mradi huu wamechukua vijana wengi kwa upande wa taasisi za kusoma NITA na upande wa biashara. Sasa vijana hawa walikuwa hawana ajira, na wale walioweza kupata mikopo wanaweza kufanya biashara na kubadilisha maisha yao, na wale ambao walikuwa hawana mafunzo wameenda NITA, wamejifundisha kila aina ya mafunzo. Kuna courses za wanadada na vijana wamesoma na wameweza kumaliza na maisha yao yatazidi kuwa mazuri.
Hii leo vijana hawa wamepokea mafunzo huku wengine wakijaza fomu za kupata fedha za kuanzisha biashara na wengine kujisimamia kimasomo. Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Kaka Isa.
Naam, mpenzi mtazamaji, asante sana Kaka Isa kwa taarifa yako safi kabisa kutoka eneo la Vikwatani. Eneo la Vikwatani liko katika kaunti ya Mombasa, lakini ile ni eneo bunge la Kisauni kule. Asante sana. Na hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tunafika tamati mwa habari za Boss saa 1, ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2021. Hapo kesho utakuwa unaletewa habari za aina hii na ndugu yangu Ridhwani Juma. Mimi ni Bright Mwandodo na mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Tunapoondoka studioni tutakuwa tunampisha Anthony Aroshe. Tukutane viwanjani. Uwe na jioni njema, uwe na usiku mwanana.